Kutengwa na dunia, wokovu ni kutengwa na wazazi, wokovu ni wewe na Mungu, wokovu ni kutengwa na dunia, wokovu ni kutengwa na wazazi, wokovu ni wewe na Mungu.
Kutengwa na dunia, ni kutengwa na wazazi wako, ni wewe na Mungu. Kutengwa na dunia, ni kutengwa na wazazi, ni wewe na Mungu.
Naposema wokovu ni kutengwa na dunia, huwezi nielewa nachosema, ila mtu aliyewahi kupitia hali hii au anayepitia hali hii atanielewa na kunisikiliza. Wokovu ni nuru. Hata Yesu alipokuwa anakuja duniani alikuwa ni nuru. Hivyo nuru na giza havikai sehemu moja. Akawa anang'aa, anang'aa, akawa ni mtu anayekosoa kila ujinga wanaowaza kwenye fahamu zao. Akawa ni mtu anayeona dhambi za asilini sana asizoweza kuona mwanadamu wa kawaida. Wakawa wanajiuliza, huyu ni mtu wa namna gani? Ametoka wapi? Wengine wakawa wanasema huyu ni Masihi, ni nabii wa kale. Wengine wakawa wanasema ni nabii Isa. Wakawa wanamtenga, wengine wanamkubali. Nataka nikutie moyo uliokoka kweli kweli, uliokolewa kweli kweli, uliopokea chapa za Kristo kweli kweli. Sio wa kwanza wewe kutengwa, sio wa kwanza wewe kuziakiwa. Ng'ang'ania msalaba wa Yesu, na huo ndio wokovu. Wokovu lazima utengwe. Wokovu lazima uitwe kichaa. Wokovu kuna wakati wanatuona kama zimepungua kichwani hivi, kama hazimo, lakini zimo. Siku ikilia parapanda ndio watajua kwamba zilikuwemo kichwani. Yesu, saidia watoto wako.
Wokovu wako
Wokovu ni kutengwa na dunia, wokovu ni kutengwa na wazazi, wokovu ni wewe na Mungu, wokovu ni kutengwa na dunia, wokovu ni kutengwa na wazazi, wokovu ni wewe na Mungu.
kutengwa na dunia, kutengwa na wazazi wako, ni wewe na Mungu. Kutengwa na dunia, kutengwa na wazazi, ni wewe na Mungu.
Wokovu, kuna vitu unavikataa kwa macho ni vizuri sana, vina washabiki wengi sana na wapenzi wengi sana. Mpira, puru, mziki wa dunia. Kwa mfano, kuvaa mawigi, unakataa urembo mbalimbali. Vile vitu vinavyoonekana ni vizuri machoni pa watu, ndani ya vile vitu kuna mapepo. Ndio maana siku moja kwa macho yangu mawili, mchungaji anaombea mbele mapepo, pepo moja likalipuka, limekaa kwenye wigi. Nataka nikwambie, uliokoka leo, uliokoka jana, wokovu wa baba zetu, wa babu zetu ni ule ule, hujabadilika. Wokovu kwa taarifa yako ni ushamba. Wokovu ni kulizika vile Mungu alivyokuumba. Unatoga masikio, unatoga pua, unatoga ulimi. Siku ya mwisho Mungu atakuuliza, ndivyo nilivyokuumba. Nashangaa saa hizi hata wanaume wanapaka wanja, wanapaka marangi mdomoni. Wasanii wa Bongo Flava na wahurumia, mnapotea. Dhambi moja inazalisha dhambi nyingine. Mlianza kwa kutoga masikio, mkasuka nywele, saizi ndio mnapotea kabisa. Mashoga wanaongezeka idadi, lakini walianza kusuka nywele, wakaanza kutoga masikio. Hiyo ni dhambi moja uzalisha dhambi nyingine. Na kama uamini, atamvuta sigara. Alipoanza kuvuta sigara, alianza kuvuta sigara moja, kesho akajikuta anavuta sigara ya pili, kesho kutwa ya tatu, mwisho akawa anavuta paketi nzima. Hata mimi kipindi sijaokolewa nilianza kuvuta kabangi kamsokoto kadogo, kesho nikaongezea, kesho kutwa nikaongezea. Hata nilipoanza tabia ya uzinzi, nikazini na mwanamke mmoja, kesho nikaongezea wa pili, kesho kutwa wa tatu. Dhambi moja inaongezea dhambi nyingine. We ndugu yangu, wokovu ni ushamba. Ni bora macho yako yasiangalie mambo ya ajabu. Ni bora macho yako ugeuzie kuangalia nyimbo za Injili kuliko kugeuzia kuangalia nyimbo za dunia. Siku moja nilirudi kwangu, Nikavunja vunja CD zote za ajabu. Nikasema ndani ya sebule yangu sitaki CD za ajabu, sitaki CD za kipepo. Na kwa taarifa yako mzazi unayechekelea watoto wako wanapoangalia CD za ajabu, hiyo sebule na hiyo TV ni mwalimu wa watoto wako. Na ndo cha ajabu, baba ni mchungaji lakini mtoto ni kibaka, kwa sababu alikuwa na walimu wengi. TV inafundisha watoto, TV inafundisha namna ya kuvaa, TV inafundisha namna ya kutembea, TV inafundisha hata namna ya kumteka mwanaume, lakini Biblia inafundisha namna ya kumtii mwanaume. Jamani, dunia inaenda wapi? Kataa CD za ajabu kwenye sebule yako. Vunja mkataba. Wewe ndio ufanyike kuwa mwalimu wa watoto wako. Wewe ndio ufanyike kuwa mwalimu wa kizazi chako. Achana na utandawazi, achana na utandawazi, achana na ukileo. Ulokole ni ushamba. Jifanye kuwa mshamba na dunia ya leo, jifanye kuwa mshamba na mitandao ya kileo. Utapona na ile hukumu ya mwisho utaokoka.
Wokovu wako
Wokovu ni kutengwa na dunia, wokovu ni kutengwa na wazazi, wokovu ni wewe na Mungu.
kutengwa na dunia, kutengwa na wazazi wako, ni wewe na Mungu.
Wokovu ni kutengwa na dunia, wokovu ni kutengwa na wazazi, wokovu ni wewe na Mungu.
Kutengwa na dunia, kutengwa na wazazi, ni wewe na Mungu.
Tunapohubiri mtaani tunasema Yesu ni mzuri. Hakika ni mzuri, watu wanaokoka. Ni chambo hiyo. Tete tete. Ukiomba chochote unapewa. Ukiomba gari unapewa. Ukiomba nyumba unapewa. Unapendwa sana na mchungaji na Mungu. Tete tete tete, mwanangu, tete tete, kasimama peke yake. Tete tete. Ukikomaa miguu yako ya kiroho unapitishwa jangwani. Tabu zina wewe, dhiki zina wewe. Na si kwamba Mungu amekuacha au Mungu hakupendi, ila ndo anaukomaza ufahamu wako, ndo anakomaza kiroho chako. Endelea kumkiri Yesu Kristo Mnazareti kuwa ni mzuri. Endelea kung'ang'ania kuangalia msalaba mpaka upate wokovu wako, na huo ndio utakuwa wokovu real, wokovu wa Kristo, wokovu wa msalaba, wokovu wa kina Paulo, wokovu wa kina Petro, wokovu wa kina Elia. Na kuna wakati ndoa zinafinya, lakini usishangae mtu anaenda mbele anahubiri ya kwamba Yesu anarekebisha ndoa. Na wanawake wetu wa kisasa saizi wanasema haki sawa. Haki sawa ya wapi wewe? Mume atabaki kuwa mume, mke atabaki kuwa mke. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Enyi wanawake, watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Na huo ndio wokovu. Wokovu ni upole. Wokovu ni kupenda kisichopendeka, kumpenda asiyekupenda. Na ukimpenda mtu anayekupenda umefanya ziada gani? Na hilo ni neno la Mungu, hilo sio mimi.
Wokovu wako
Wokovu ni kutengwa na dunia, wokovu ni kutengwa na wazazi, wokovu ni wewe na Mungu.
kutengwa na dunia, kutengwa na wazazi wako, ni wewe na Mungu.
Wokovu ni kutengwa na dunia, wokovu ni kutengwa na wazazi, wokovu ni wewe na Mungu.
Kutengwa na dunia, kutengwa na wazazi, ni wewe na